Tuko Serena Hotel, of course tupo kwenye uzinduzi wa kampeni maalum ya kutunza mazingira na Joh Makini mwamba wa Kaskazini amechaguliwa kama moja kati ya balozi ambaye atasimamia uendeshaji wa usafi wa mazingira. Hongera sana kwa hiki ambacho kimetokea leo Joh.
Bana, asante sana, nashukuru. Nashukuru, yeah.
Focus yako ni ipi baada ya kuzindua rasmi kampeni hii?
Hii ni kampeni ya kuhamasisha watu utunzaji wa mazingira. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi kwa sababu mazingira yanamhusu kila mtu. Wewe hapo unanioji, mimi nayekujibu na wote wanatutazama, kwamba kila mtu akitimiza wajibu wake kutoka pale nyumbani anapoishi, anapofanyia biashara zake na mtaani anapopita, kila mtu akitimiza wajibu wake hata kwa udogo tu katika swala la utunzaji wa mazingira, mazingira yote haya yanabadilika. Kwa hiyo sisi wenyewe tumechaguliwa kama mabalozi, lakini sio kwamba tu tunahamasisha watu kwa kuongea, lakini kwa vitendo pia, sababu nimekuwa nikifanya kazi na Lead Foundation na Just Dig It toka mwaka 2019. Tumekuwa tukipita vijiji kadhaa kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuhamasisha watu kutunza mazingira, lakini pia kuwaonesha namna ya kutunza mazingira, na imeleta matokeo makubwa sana. Baadhi ya vijiji vimeanza kuwa green na maeneo ambayo yalikuwa ni makame ambayo yalichimbwa madimbwi yale kwa ajili ya kutunza maji, kumepata uoto fulani. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuanzia mijini, vijijini, au sio bana, tutunze mazingira kwa sababu wote tunategemea mazingira. Huwezi, sio swala kusema kwamba unamwachia huyu au mimi nikuachie, hapana. Sisi wote tutakuwa na kizazi kijacho, tutakuwa na watoto wetu. Kama tulivyorithi dunia ya kijani, inabidi tuhakikishe tunawaachia dunia ya kijani kwa ustawi wa jamii yetu. Yeah.
Jinsi umefanya show kwenye tamasha la The Dream Concert and of course ilikuwa ni tamasha la kihistoria kwenye muziki wa Tanzania. Labda una lipi la kuzungumza na kugusia kuhusiana na show ile ya Supu?
Na la kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha na kuheshimisha muziki wa hip hop, lakini pia kuheshimisha muziki wa kizazi kipya kwa jumla, kwa sababu ni tukio ambalo haijawahi kutokea sio Tanzania tu, hata Afrika na pengine hata Marekani. Mimi sijawahi kusikia kwamba msanii amekuwa na tamasha lake binafsi alafu rais akawa mgeni rasmi. Kwa hiyo mama ameonyesha ni jinsi gani alivyo na nia njema na muziki wetu, lakini ni jinsi gani ambavyo anatusapoti vijana. Kwa hivyo na sisi kama vijana sasa inabidi tumeshaoneshwa na mama na nia yake njema ndio hiyo, tulibebe kwa nguvu zetu zote, alafu tupige kazi ili kazi iendelee.
Okay.
Yeah.
Kija kwenye upande wa hip hop, mi najua ni tukio ambalo limeweka alama kubwa kwenye hip hop na itakuwa kama karekodi fulani kama wekwa. Unahisi ni nini?
Sio karekodi kaka.
Yeah.
Ukisema karekodi kidogo unanikata.
Niweke sawa.
Ili ni jirekodi.
Yeah.
Ni jirekodi kubwa na sio tu kwenye muziki wa hip hop, kwenye muziki wote wa Bongo Flava, kwa sababu what is bigger than this? Yani ni nini kikubwa kuliko hicho mtu atakachofanya?
Kita, yes. Yeah, hakuna.
Hakuna.
Sasa swali langu linakuja kwamba ni nini ambacho nyie mnahisi mmeachiwa kama deni baada ya rais kufanya jambo lile, nyie kama wasanii?
Yeah. Ni kuendelea kuhakikisha tunapandikiza mbegu ya upambaniaji ndoto, kwa sababu ulikuwa usiku ambao unahamasisha watu kuishi ndoto zao. Ndio maana kuna slogan ya ishi ndoto, ota ndoto, ndoto kubwa. Kwa maana sisi tulipokuwa tunaanza muziki hakuna mtu alikuwa anatarajia tutafika hapa tulipo leo hii.
Yep.
Na tena pengine kwa miaka kadhaa nyuma ningeambia mtu kuna siku sisi tutakuwa na show ambayo mgeni rasmi atakuwa rais, ingeonekana kichekesho. Right? Kwa hiyo sisi tumeweza kupambana kufikia hapa tulipo na kufanya tukio hili kubwa, na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, lakini ni kutokana na juhudi, kwa sababu tumeangaliwa ni watu ambao kweli sasa hawa walipofikia wamepambana, wamepigania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuendelea kuhamasisha vijana waamke mtaani. Sio lazima kila mtu aajiriwe na serikali. Unaweza ukawa ni msomi na una degree zako, lakini kipaji chako kinaweza kubadilisha maisha yako na kikakutoa hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhamasishana na kusaidia popote ambapo unaona kuna kipaji, kumshika mtu mkono kama unaona kabisa huyu akishikwa mkono anaenda. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Mimi nije hapo hapo kwenye mziki.
Yeah.
Ni kwa miaka hii ya sasa hivi mziki ni sekta ambayo imekuwa inaheshimika sana sasa hivi, na hata tumeona kutoka Weusi mmoja wenu ni DC sasa hivi ni kiongozi wa serikali.
Yeah. Yeah.
Ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanauchukulia mziki poa kama labda uhuni fulani, wana hip hop, wana matusi, ni vitu kama hivyo. Kuona jambo kama hili hasa kutoka kwenye kundi la Weusi ambalo wewe pia ni memba Weusi na mtu kuwa DC au mkuu wa wilaya, ni kwenu kama Weusi inaleta picha gani, lakini pia kwenye industry na watu ambao walivyokuwa wanauchukulia mziki poa?
Ndio kama vile nilivyosema kwamba kila unachokifanya usizani watu hawakioni, watu wanakiona. Mambo unayoyafanya kuanzia kwenye lifestyle yako, kazi zako, watu wanakuona. Kwa hivyo kitendo cha Cha sisi kama grupu ya rap music kutoa kiongozi kama Nikki wa Pili, kwanza imeendelea pia kuheshimisha muziki wa hip hop. Alafu zingatia kwamba hawa wasanii wengi ambao wanaingia kwenye nafasi za uongozi wengi wanatoka kwenye muziki wa hip hop. Ukiangalia mbunge wa Muheza Mwana FA, lakini ukiangalia Sugu ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kwenda bungeni alitoka kwenye hip hop, lakini Professor J pia. Kwa hiyo utaweza kuona kabisa kwamba watu wa hip hop ni watu ambao wanaheshimika na watu wanathamini mchango wao mkubwa katika jamii, kuanzia jinsi ambavyo nyimbo zao zimekuwa zikielimisha na kuburudisha. Kwa sababu uwezo wa mtu pia kuongoza unaweza kuanza kumuona tu kuanzia kwenye maisha yake ya kawaida, vitu anavyoongea, na kama musician pia vitu ambavyo anaimba. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba tunajiheshimu, tunafanya muziki ambao unaweza kubadilisha maisha ya watu kwa kuusikiliza, lakini muziki ambao mtu anaweza akasikiliza akiwa na watoto nyumbani na wazazi na watu wote wazima. Na yote hayo mengine yanawezekana ukiishi kwa kuamini katika ndoto yako.
Sawa, mimi naomba nimalizie na hili moja.
Yeah.
Usiku asubuhi ya leo imeachiwa ngoma mpya ya Ronaldo.
Yeah. Ronaldo, Cristiano Mahatrix.
Yes, Nimeona verse yako ma hat-trick manini inatoka Weusi.
Kwa sasa hivi mimi naitwa AKA Cristiano Mahatrix.
Yeah.
Yeah.
Mmesikia jina la mwamba jamani? Yes.
AKA Cristiano Mahatrix.
Sawa, mimi nataka kujua kwa nini ilikuwa Ronaldo, au ni mchezaji ambao mnamkubali kama Weusi, au ni kitu gani ambacho cha special tukaiita ngoma yetu Ronaldo?
Yeah.
Na pale umeimba sana mambo ya hat-trick manini, yes.
Yeah. Ronaldo ambayo inazungumzwa kwenye ule wimbo ni ile spirit ya upambanaji ambayo amekuwa nayo Cristiano Ronaldo. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye kwanza ukiangalia historia yake kutoka anapotokea Ureno mpaka anaenda Uingereza, kucheza ligi kuu ya Uingereza, mpaka hivi leo ukimwangalia unamuona kama ni mtu ana njia ile ile. Consistency yake, jinsi ambavyo ame maintain kuwa kwenye ubora kwa miaka kadhaa. Na nadhani kama unavyojua mpira kwa umri wa Ronaldo sasa hivi wachezaji wengi wanaweza kuonekana kwamba mzee au ushastaafu au unaelekea kama unacheza ni ubishi tu, au labda angeenda kwenye hizi ligi ambazo za huko chini ambapo kukusanya mahela manini, lakini bado unaona ni mtu ambaye anacheza ligi kuu ya Uingereza na bado unaona anafanya vitu vikubwa na amekamilisha, amefunga idadi ya mabao ambayo hayajafungwa kwenye ni mchezaji yote kwenye historia ya muziki duniani toka football ya kulipwa ilivyoanza, na bado anaonekana ana njaa ya kuendelea kufanya makubwa zaidi, kuweka rekodi mpya na kuendelea kufanya vizuri zaidi, ku maintain, yani anaupenda ule mchezo.
Yes, wewe wameshazeeka, washastaafu. Yes, au muonekani, yes. Ni mchezaji yote ya mpira, Yeah.
Kwa hiyo tunachokizungumza sio tu kwamba tunamzungumzia yeye Ronaldo, tunazungumzia ile spirit ya upambanaji ambayo anayo Ronaldo, ndio tunataka tuipandikize kwa vijana na watu wote katika kila kitu ambacho wanachokifanya.
Ya vijana.
Kwa ile consistency, uvumilivu, kujituma na kuamini kwamba unaweza kufanya mpaka siku utakapoamua kuacha wewe au siku ambapo Mungu atakuchukua. Kwa hiyo ile the spirit of excellence ya Ronaldo ndio tunazungumzia kwenye wimbo huu, na ndio tunataka kupanda hiyo mbegu pia kwa vijana wote kwamba yote yanawezekana ukiamua, au sio? Tupambane nayo ile.
Kuna project yote itakuja labda kupitia Ronaldo ili tuifanye iwe big zaidi baada ya muziki.
Yeah. Ronaldo yenyewe ni kubwa, lakini watu kwanza wasikilize, waingie vizuri message, lakini pia waenjoy kwa sababu ni mziki mzuri.
Yes. Yeah.
S2kizzy ameua sana kwenye mdundo, alafu then tutawaletea na videos na mengine mengi mazuri ya kuja.
Yeah.
Unajua tumefungua mwaka kama Weusi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hapa ni back to back yani.
Yes.
Yes.
Jicho la Joh Makini kwenye sanaa ya muziki wake kimataifa liko vipi?
I'm already international. Kwa sasa hivi mziki wetu wa hapa nyumbani unasikilizwa dunia nzima.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo sisi tunaamini katika mziki mzuri, mziki ambao unaishi. Kwa hiyo unapotoa mziki hapa, unapoweka kwenye kila digital platforms, mziki uko kule. Kwa hiyo unajua watu wengi wakiuliza international wanaulizia like collabs za wasanii na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo vipo tunavifanya, lakini sio vitu ambavyo tunaweza kuvipigania sana kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Yeah.
Kinachofelisha Weusi kupata shows za nje ni nini labda?
Weusi hajawahi kufeli. Kusema Weusi kinachowafelisha, Weusi hajawahi kufeli hata siku moja. Hajawahi kufeli. Kutokufanya show nje ya nchi, hiyo si kufeli. Labda pengine watu hawafiki gharama za ambazo za kusafirisha timu ya Weusi kwenda nje, na sisi hatutaki tu kujisemea kwamba tumeenda sehemu fulani kufanya show nje ya nchi alafu turudi iwe tu tulienda.
Malipo.
Kwa hiyo ikifika wakati wa Weusi kwenda tutaenda kufanya, lakini
Mimi naamini Ronaldo anafungua milango.
haina milango iko wazi.
Ronaldo.
Milango iko wazi.
Yeah.
Milango iko wazi, haina kufeli.
Okay.
Bwana, zungumza na mashabiki zako kidogo, chochote ambacho unacho cha kushare nao.
Mimi nawaambia tu tumedrop leo mapema sana so Ronaldo production ya S2kizzy, ngoma ipo kwenye kila digital platform unayoijua duniani. Link ipo kwenye bio zetu. Nenda enjoy good music, support good music, we love you.
Thanks for your time.
All right, bless up guys.
Asante, asante sana ndugu yangu.